بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1447, tuendelea na silsila ya darasa za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tulizungumzia au tulianza kuzungumzia katika kikao kilichopita zawaju Rasulillah sallallahu alayhi wasallam min Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuoa Ummul Mu'minin Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Kadhalika tukataja kuwa katika yale yaliyotokea katika harusi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nuzulul hijab. Hapa ndio imeshuka aya inayoamrisha hijab, bimaana ikawa sasa ni lazima kuwekwe stara baina yao na wanapoingia katika nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tutakavyoeleza. Kabla ya kuingia huko, asli ya hili tukio la hijab ilikuwa ni alwalima. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuingia unyumba na mke wake Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha alifanya walima. Walima ni kile chakula wanachokula watu katika harusi. Yaqulu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardhah kama fi sahih Muslim: ما أولم رسول الله صلى الله عليه وسلم على امرأة من نسائه أكثر أو أفضل مما أولم على زينب. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya walima bora zaidi au nyingi zaidi kama alivyofanya walima alipomuoa Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Pengine waweza kuuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam walima huo alikuwa ameandaa nini? Chakula gani alichokiandaa? Katika Sahih al-Bukhari kadhalika mapokezi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda asema: aulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina bana bi Zainab ibnati Jahsh faashba'a an-nasa khubzan wa lahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya walima, yani chakula cha harusi, baada ya kuingia unyumba na Ummul Mu'minina Zainab binti Jahsh. Akafanya walima, akawashibisha watu na mkate na nyama. Kwa walima yategemea ile hali na mazingira wanaoishi watu. Wakati ule ilikuwa mkate na nyama ndiyo bora kabisa wa kile walichokuwa kila masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema kwa mfano, katika hili kufuata sunna ni kuandalia watu walima, sio kupika mkate na nyama. Ile mkate na nyama ni chakula tu. Kwa hiyo itategemea ile hali ambayo watu wamezoea. Kwa mfano huku kwetu watu wamezoea katika walima wala biriani, la bas, utawaandalia wale watu biriani wale, na ni nadra sana kupata katika walima watu wameandaliwa pilau, si haitumiki sana huku kwetu. Na kuna sehemu nyingine au nchi nyingine ukienda, ile walima ni pilau, waandaa pilau. Kwa hivyo yategemea sehemu mbalimbali namna wanavyoandaa ile walima. Waweza kwenda katika sehemu nyingine mkaandaliwa walima sima. Kweli muulize mzee atakwambia swali. Mmenieleza kwenda walima mali sima, sio sima. Jamaa wameandaliwa sima, wengine za kuandalia sima na samaki. Ni kulingana na ile hali ya wale watu wanaoishi, wala mtu hatiwi dosari katika hilo.
Unapokwenda mtu amekualika walima, ule uwezo wake aliokualika wewe kula tu. Watu wa kwetu shida yao bwana, wapenda kutia aibu katika kila kitu, hata ukawafanyia nini. Inshallah umewaandalia biriani, wakimaliza ukawapa askirimu, umewapa askirimu sio, wakatoka watu wa Mombasa, ile askirimu bahati mbaya ilipoa kwa sababu jua kali, ile askirimu ikayayuka. Basi wakitoka, jamaa, mnaona povu hilo, tupewa povu. Ye mwenyewe huko kwake hali, kwake nyumbani hali askirimu, apewa kile kikombe cha askirimu, akamwambia tumpewa mapovu. Yani watu wa kwetu sema kiufupi, ukialikwa walima matayassar, kile mtu ambacho ameweza. Na si lazima walima ualike watu wengi, kama huna uwezo, kwa kadri ya vile wewe unavyoweza, watu 10, watu 5, si lazima idadi iwe kubwa, kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha. Usijitie dhiki na kujitia magharama na madeni. Na ndio maana vijana wengi sana waona uzito kuoa, kwa sababu wakifikiria jambo kama hili lina gharama kubwa sana. Kwa si lazima ile aulim walau bishatin, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, aulim walau bishat, fanya walima hata kama kwa kijibuzi kimoja yatosheleza, maadamu ndio uwezo wako, basi alhamdulillah ni khairi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaandalia masahaba mkate na nyama, wakaja wakala. Na hapa kukadhihiri alama katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika karamu hii. Kivipi? Sikiliza. Akhraj al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihi an Anas radhiyallahu anhu annahu qala بني على النبي صلى الله عليه وسلم بزينب بنت جحش بخبز ولحم. Kwa akazungumzia kuhusu ile walima baada ya kuingia unyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ummu almu'minina Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, walima ikawa ni mkate na nyama. Qala fa ursiltu ala at-ta'ami da'iyan. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikuwa ni khadimu nabii sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye anayemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Anas awaite watu kuja kula. Qala fayaji'u qaumun, ilikuwa likija kundi la watu, fayakuluna wa yakhrujun, wala mpaka washiba kisha waondoka. Thumma yaji'u qaumun, sababu ilikuwa nyumba ya Mtume sallam haitoshelezi, yani bimaana hawawezi kuingia masahaba wote, kwa walikuwa wakija dufaat, wakija kundi baada ya kundi. Sasa kwa mfano wewe umekwenda kwenye karamu ukapata kule kumejaa, mkaambiwa subirini, hakuna aibu katika hilo. Ilifanyika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa fanya subra, hao wakimaliza kula mtaondoka wale walioko pale ndani, kisha wengine wataingia. Wakati mwingine yatokea kuwa nafasi ni ndogo, kwa hiyo mnafanya subra wale wanaokuwa ndani, wala maana yake ukudharauliwa wewe, la, kumejaa, hautaingia wapi? Utaketi kwenye vichwa vya watu. Hapi nenda kaseme toka kule, ya nini bwana kwenda tu kwetu bwana hapa, hii tu kwetu, alika watu wengi hata holi haitoshi. Si wamaliza kula wakatoka mkaingia, sinia za osho ndo tupewa sisi. Jamaa, nyinyi mfanyiwe nini nyinyi? Kuna watu wako namna hiyo, penda sana kusema, na ndio maana nasema alika watu kwa kadri ya uwezo wako. Na wallahi alazim naweza kuambia kitu kimoja, afadhali ile walima yako ile ualike watu wasiojiweza, wale ambao watakushukuru kwa kile ulichowafanyia. Maanake katika vyakula ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam sharru ta'am ta'am alwalima, chakula kibaya kabisa ni hiki chakula cha walima. Na ubaya wake waja vipi? Asema yud'a ilayhi alaghniya, waalikwa wale wenye uwezo, wayutraku alfuqara, na wale wasiokuwa na uwezo wawachwa. Na wewe utaona katika makaramu kama haya wale waitwa gate crashers, wale wako wengi sana pale, tufailiyun, maskini hawapati wale.
Na wengine mashaallah bwana subirini wale walioalikwa wala wakimaliza basi tutawekea vizuri, wawekewa vizuri, wapewa wala waondoka enda zao. Lakini lau kama utawaalika wasiokuwa na uwezo ni bora zaidi, sababu wale hawapati. Kwa chakula kama kile watakushukuru kwa kile unachowafanyia. Na ukiwaalika wote pia ni kheri, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo ukafungua milango ikiwa unao uwezo, ukawapa watu wakala, na biidhnillahi taala itakuwa ni baraka na ni kheri kubwa na ni thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, walikuwa wakija kwa makundi masahaba, wakila wakitoka, wakishashiba ondoka. Qala fayakuluna wa yakhrujun fada'awtu hatta ma ajidu ahadan ad'u. Anas asema niliwaita watu wale, nikawaita watu wale, mpaka mwisho natafuta watu wale sipati watu. Watu wote washakula, wameshiba watu wote pale Madina, mpaka natafuta watu hakuna tena watu, na chakula bado kiko, chakula bado kiko. Na hii ni katika miujiza Allah subhanahu wa ta'ala aliyomhusisha nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakibariki kile chakula cha walima. Na nikisema haya kwa sababu yako maneno yazungumzwa, fulani bwana njoo basi ukisomee hiki. Wajua watu wengi hakuna ruqya ya biriani jamani, hakuna ruqya hiyo ati chakula kikisomewa cha wakingi, hakuna miujiza haya. Usiwatilie watu chicha pale ukamwambia ni mtele, watu wakawa wala hawashibi. Sikiliza, haya ni miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayeweza kufanya hivi baada yake. We pika bwana, usijidanganye ati nitapika sufuria kilo 20 kisha ukaalika umma, kisha ukasema kitabariki. Sawa, hatukatai kuna baraka kwenye chakula, lakini hebu kuwa waqi, wasema let's be realistic. Hebu kuwa mtu mmoja tena ualike kama hawa wanafunzi, mfano vijana hapa hawa ualike hao, mtu mmoja mashallah aweza kula kama chakula cha watu wawili, so vijana wana nguvu bado. Alafu wewe wapika chakula chako kidogo kisha wasema hiki kitakuwa kingi. Hakiwi kingi, kitakuwa vile vile chako. Kile ni cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tofauti. Wala hakuna aliyepatikana na jambo kama hili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ati kulikuwa na sahaba akawalika watu watoka, walikuwa wengine watoka, walikuwa wengine watoka. Hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika dalailun nubuwa, dalili za kuonyesha huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Tena katika yale yaliyojiri katika hii ndoa ya khairi na baraka, ma akhrajahu al-Imam Muslim an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala tazawwaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fadakhala bi ahlihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa akaingia unyumba na mke wake Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Na hapa ndio wale waliokwenda kuwa walima huwa ni baada ya mtu kuingia kwa mke wake, yani siku ya pili, ingawa haina neno kwa sababu saa nyingine watu wafanya nikah kabisa na watu wala walima. Mtume sallam alikuwa akifanya baada ya kuingia unyumba, kisha siku ya pili ndio fanya nini, yualika watu walima. Qala fasana'at ummi Ummu Sulaim haisan. Anas radhiyallahu anhu arda sema mama yangu Ummu Sulaim akatengeneza hais. Hais nini? Mpaka leo ukienda Madina ukiuliza hais, kuna baadhi ya maduka yauzwa kule hais. Hais ni chakula walikuwa wakitengeneza min at-tamr wal-aqit was-samn, tende na maziwa ya kukausha na samli safi. Sikiliza vizuri ingredients hizi, muhimu sana. Tende hutolewa zile konde na kile kichwa chake kile, hutolewa konde na kile kichwa, kisha zikakandwa, hiyo kukanda zile. Sasa leo aqit watu hawafanyi, lakini tuchukulie mfano yale maziwa ya unga. Unajua yale maziwa ya unga yauzwa kwa kilo yale sengine. Sasa ile tende yatiwa maziwa kama maziwa ya unga. Sasa hii ukitia maziwa ya unga sawa, tia maziwa ya unga kisha wakanda.
Katika hali ya kukanda wamwaga samli safi juu yake huku wakanda. Umeelewa? Huku vijana msiende kufanya chakula hiki. Haya yawahusu wale wazee kule kando kando kule. Haya mambo yenu. Kwa hiyo ile tende na maziwa ya unga na samli safi. Na samli safi waipata kwa wakulima wa ng'ombe au pia yauzwa supermarket, waweza kununua KCC na nyinginezo. Kisha ukande vizuri ile maziwa pamoja na tende na ile samli safi, kanda. Ladha yake ni tamu sana kuliko vile unavyofikiria. Hawe nenda kajaribu, utanikumbuka maneno yangu. Sasa sikwambii juu yake uende ukasage kwa mfano korosho, njugu, uchukue sijui njugu hizi mkasarati, hizi njugu za kila aina, usagesage hivi kisha uongeze juu yake, kisha ukande vizuri, alafu utengeneze kama mfano wa vile kashata zinavyokatwa ama madonge hivi, kisha yeke kwenye kikebe hivi. Usifanye tamaa kila siku kula moja mbili, sijui kashikwa na sukari. Man tamu, mtamu sana. Basi hiki chakula hiki walikuwa wakitengeneza tangu wakati ule, tende, maziwa na samli safi ya kando. Ummu Sulaim akakanda akampelekea zawadi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala faja'alathu fi tawrin, ay fi ina'in, akachukua chombo akatia ile tende. Faqalat ya Anas, mama mtu sasa amwambia mwanangu Anas, idhhab bihadha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nenda na hii hais kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqul, kisha mwambie, ba'athat bihadha ilayka ummi, hii amekuletea mama yangu. Wa hiya tuqri'uka salam, na yuwakusalimia ya Rasulullah. Wataqulu, na yuwakwambia, inna hadha laka minna qalilun ya Rasulullah, hii zawadi nakuletea Rasul ni kitu kidogo kwako, wewe ni wastahili zaidi ya hii, lakini ndio uwezo wetu huu mdogo, tumekuletea hii zawadi. Qala fadhahabtu biha ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anas radhiyallahu anhu akasema mimi nikaenda na ile zawadi ya hais kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqultu inna ummi tuqri'uka salam, nikampa salamu mama yangu akusalimia Rasulullah. Wataqulu, akwambia, inna hadha laka minna qalilun ya Rasulullah, hiki tulichokuletea Rasulullah ni kidogo ha, zawadi yako, lakini wewe wastahili zaidi ya hivi. Lau kama tuna uwezo mkubwa zaidi tungekufanyia zaidi ya hivi. Faqala sallallahu alaihi wasallam dha'hu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia weka hicho chombo hapa. Thumma qala, kisha akamwambia Anas, idhhab fad'u li fulanan wa fulanan wa fulanan wa man laqita, nenda kaniitie fulani na fulani na utakaye kutana naye njiani lete, walete hapa. Wasamma rijalan, kataja kwa majina watu na wengine pia akamwambia. Qala fada'autu man samma wa man laqitu, nikawaita wale aliowataja kwa majina na wale niliokutana na wao njiani katika masahaba. Mwaitwa bwana, kuna tabaruku kunavyosema wenyewe, kuna kula, mwaitwa mwalikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas fakanu zuhaa 300, kenda nikaleta watu kama 300 hivi. Manake ninaambiwa fulani na fulani na utakaye kutana naye njiani wewe lete tu. Asema wakawa kama watu 300 hivi nimekuja nao. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Anas hati taur, Anas lete kile chombo. Qala fadakhalu hatta imtala'at as-suffatu wal-hujra, jamaa wakaingia mpaka chumba kikajaa, na kulikuwa na sufa, kuna sehemu hivyo wameitengeneza ya wale fuqara as-sahaba walikuwa wakikaa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia pakajaa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyatahallaq asharatun ashara, wakusanyike watu kumi kumi, halaka watu kumi kumi, kila nini sehemu watu kumi kumi. Waliyakul kullu insanin mimma yalihi, na kila mmoja ale kilichoko mbele yake, asile kwa katikati, sijui kwa mwenzake, wewe kula kwako chini yako. Qala faakalu hatta shabi'u, Jamaa wakaingia wakala mpaka wakashiba, watu karibu 300 wote wakashiba wote. Qala fakharajat ta'ifatun wa dakhalat ta'ifatun hatta akalu kulluhum, ikawa kundi laingia wala 10 watoka, watu 10 waja wala watoka, watu 10 wengine waja wala, hivyo hivyo 10 10, wakala wote. Faqala li ya Anas irfa, walipomaliza kula wote akamwambia Anas, haya ondoa hicho chombo. Qala farafa'tu, nikachukua kile chombo kukiondoa. Fama adri hina wada'tu kana akthar am hina rafa'tu. Anas asema sijui nilipoiweka kile chombo nilipokiweka ilikuwa kile chakula ni kingi ama wakati nilipokiondoa, yani hakuna tofauti, kile chakula kiko vile vile bado. Tena asema huenda ikawa kimekuwa kingi kuliko vile nilivyokiweka. Ile baraka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alijalia wakati huo katika chakula alichokiandaa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kwa masahaba wake, kwa zawadi ndogo aliyopewa. Ndio nasema hizi ni katika dalailun nubuwa, ni dalili za kuonyesha kuwa huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Baraka aliyojalia Allah subhanahu wa ta'ala katika chakula chake kama hiki. Ingawa tutasema hili jambo ni hasa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usije ukataka kujifurisha ukajibandika wewe cheo kikubwa ambacho si chako. Huwezi kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema aweka tu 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 hakuleni, hiyo tatia baraka hiyo, shetimia mate wewe atakututia kwa shiako na kolera tu, usituletee mambo yako bwana. Hakiwi kingi wala ni kile kile tu. Wakiingia 10 wa mwanzo sinia fu, wa pili wakiingia hamna kitu. Hakuna hii miujiza Sheikh, hasa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sasa hapa kukatokea jambo, ndio sababu ya kushuka aya ya hijab. Falamma ta'ima an-nas jalasa tawaif minhum yatahaddathuna fi baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Watu walipokula wakashiba, kuna kikundi katika masahaba wakakaa pale ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wazungumza, na ilikuwa ni kwao ni jambo la kawaida, ni baada ya kula wazungumza. Hata leo pia mtu aweza kualikwa kwa watu kisha akimaliza kula akakaa pale akazungumza, ikiwa yule mwenye nyumba yeye wataka mubakie pale mukae mzungumza na yeye, yafurahia jambo hilo, la basi. Lakini ikiwa hakuambia kitu, basi faidha ta'imtum fantashiru wala mustanisina lihadith, mkishakula bwana ondokeni, msimtie uzito yule mwenyewe aliyowalika pale. Ikiwa yeye mwenyewe afurahia nyinyi kubakia, awaambia bakini bwana, basi utabaki pale kiasi cha yeye ambapo, lakini jikisie kwa sasa mwenye nyumba afaa apumzike, basi si ukae. Baada ya walima wakaa mpaka alasiri bwana, wakaa tu historia ziishi. Mpe nafasi, pengine pata kusafishwa katika ile nyumba, yeye mwenyewe amechoka, amewaandalia kuanzia asubuhi na mke wake kule, watakupumzika. Sasa walitokea baadhi ya masahaba wakabakia ndani ya nyumba ya Mtume sallam, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun, Mtume sallam amekaa pale, wa zawjatuhu muwalliyatun wajhaha ila alhaiti, na mkewe Mtume sallama yuko kando kule, angalia ukuta huko, yuko kando, kwa bado ayatul hijab haijashuka, hakuna hijab, kwa akawa yuko kando kule, hawaangaliwa, ameangalia ukuta kule. Kwa hivyo kukawa kuna uzito. Qala fathaqulu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni uzito kwa Mtume sallam, yani ahisi uzito, ushamaliza kula siondoke. Lakini Mtume sallam alikuwa una haya kuambia haya ondokeni. So mtu akasema amfukuzwa, Mtume sallam akawa yasikia uzito, lakini hawaambii kitu. Faja'ala an-nabiy sallam yakhruju thumma yarji', Mtume sallam akawa yafanya kama yuwatoka kisha yuwarudi, ili wale watu pengine wakatoka na yeye kundi hivi, lakini watu walikuwa bado wahum qu'udun yatahaddathun, bado wankaa pale tia wazungumza, hawajapata ile yani ishara ya kuwa ondokeni, hawajaelewa bado. Kwa Mtume sana akawa yuwatoka akirudi.
Ili wale watu waondoke. Na katika riwaya nyingine, fataimu thumma jalasu yatahaddathun, wakala kisha wakakaa wazungumza pale. Wa idha huwa sallallahu alaihi wasallam kaannahu yatahayya lilqiyam, Mtume sallama akafanya kama yujiandaa kusimama ili wao wafanye nini? Wasimame na yeye watoke. Falam yaqumu, jamaa wakabakia pale pale hawakusimama. Falamma raa dhalika qama, alipoona hivyo Mtume salama akasimama. Falamma qama qama man qama wa qa'ada thalathatu nafarin, walisimama walisimama wakabakia kama watu watatu wamekaa pale bado wazungumza. Na katika riwaya nyingine Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema fakharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni katika mambo ya ajabu sana, na usikisie hali hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawake wa leo. Kuna jambo hapa nataka liweke wazi. Katika maisha ya ndoa, vijana ni lazima mfahamu kuwa wakati kila ukisonga watu wabadilika. Wale wanawake wa zamani si hawa sasa. Maisha aliyoishi baba yako na mama yako si haya ya sasa. Kila siku zikisonga mbele watu wabadilika, na kila watu wakiwa mbali na mafunzo ya kisheria, ile hali yao ya watofauti na wale ambao wameisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usije ukakisia hali iliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano, ukatarajia kuwa mke wako atakuwa vile vile kama alivyokuwa Aisha radhiallahu anha, ama kama alivyokuwa Hafsa radhiallahu anha. Maisha ya sasa ni tofauti. Wacha kuwa tofauti na wakati ule, tofauti maisha yetu sisi na wazazi wetu, na wazazi wetu tofauti na baba zao na mama zao, yani babu zetu. Kila watu wakisonga mbele yale mambo yabadilika. Na maanisha nini? Sikiliza haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hii walima alitoka, fantalaqa ila hujrati Aisha radhiyallahu anha, alitoka akaingia chumba cha Aisha radhiyallahu anha. Faqala assalamu alaykum ahla albayti wa rahmatullah, kamsalimia mke wake Aisha. Yuatoka kufanya nini huku? Atoka kwenye ndoa, atoka kuoa Zainab binti Jahsh, yuaja kwa Aisha radhiyallahu anha kumsalimia. Wajua, nataka utasawar. Kwa mfano wewe uko na mke wako, watoka kuoa mke mwingine, kisha waja kumsalimia mke wako hapo hapo, toka huku kuna walima, waje hivi waingia kwa mke wako, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yuwajua wewe watoka kuoa. Mafurahi cheka. Habari mwanamsemo wachekesha, wasema batshuf ummak arusa. Unajua maana yake? Kwa vile utakavyochanganyikiwa utamuona mama yako bibi harusi na mama yako mzazi. Sio elewa. Kuna mtu akamwona mamake bibi harusi, basi wewe utachanganyikiwa mpaka utakuwa kama hivyo. Ndio wanamsema batshuf ummak arusa. Wanamsema utamwona mamako kama bibi harusi, maanake akili itakavyokorogeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam enda kwa Aisha radhiallahu anha, assalamu alaykum ahla albayti wa rahmatullah. Faqalat wa alayka assalam wa rahmatullah, kaitikia salamu. Kaifa wajadta ahlaka barakallahu laka, ulimuonaje mke wako? Inshallah umetulia, Allah azidi kukubarikia katika ndoa yako. Sasa ndio nasema usije ukafanya hii ukaona hii leo yawezekana. Haiwezekani, ngumu sana. Yani mimi nilivyokuwa jana napitia hivi nilikuwa kila saa nikiangalia sema nini? Wallahi ya akhi, usi yuenda peponi Jannatul Firdaus al-A'la huyo bila wasiwasi. Kaifa wajadta ahlaka barakallahu laka. Fataqarra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujara nisaihi kullahunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akaanza kutembelea vyumba vya wake zake wote, kimoja baada ya kingine, wakimpa pongezi kwa kuongeza mke. Apewa pongezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema yaqulu lahunna kama qala li Aisha. Alikuwa Anas asema kila akiingia katika nyumba ya mke wake mwingine amwambia kama vile alivyomwambia Aisha. Amwambia nini? Assalamu alaykum ahla albayti wa rahmatullah. Wayaqulna lahu kama qalat Aisha, na wake zake wote wakawa wamjibu kama alivyojibu nani? Aisha radhiyallahu anha, wa alayka assalam wa rahmatullah, kaifa wajadta ahlaka barakallahu laka. Walikuwa wakimwombea hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kapita, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hana dhiki, hana fujo, hakuna balaa yoyote iliyotokea, alhamdulillah. Lakini kama ninavyokueleza, watu wako tofauti. Ile ilikuwa tilka ummatun qad khalat, tilka ummatun qad khalat, na ule umma ushapita. Ama sasa kuna mtihani kubwa sana. Mtihani wa sasa ni mkubwa, atakana uwe na subra sana. Ikiwa umeamua kuingia katika jambo hili, basi kuwa na kifua kipana na ufanye subra sana, na umwelewe mkewe. Qala thumma raja'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila baitihi faraa rajulaini jara bihima alhadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi tena nyumbani kwake, pale kuna watu wawili bado wazungumza tu maneno ya mpamba moto. Falamma raahuma raja'a an baitihi, alipoona akarudi nyuma. Wakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shadid alhaya, na Mtume sallam alikuwa na haya sana, au na haya kuambia baba natokeni basi, au na haya sana alayhi salatu wassalam. Falamma raa ar-rajulani nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam raja'a an baitihi wathaba musri'aini, wale masahaba wawili walipomwona Mtume sallam ameingia kisha akatoka, wakasimama haraka wakatoka. Sasa tunzidi bwana, ati mwenyewe ataka kuingia pia hawezi kuingia. Qala fama adri ana akhbartuhu bi khurujima am ukhbira, ana sasema sijui mimi ndio nilimwambia ushatoka ama aliambiwa na mtu mwingine. Faraja'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta dakhala al-bayt, Mtume sallam akarudi akaingia nyumbani kwake. Ana sasema sababu alikuwa ndio khadimu wake, fadhahabtu adkhulu ma'ahu faalqa as-sitra baini wa bainahu, nikaenda mimi nimfuate niingie na yeye nyumbani, akashukisha pazia baina yangu na yeye ili nisifanye nini, nisiingie. Wa unzilat ayatul hijab, na hapa ndio ikashuka ayatul hijab. Wa hiya qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq. Kwa mkishalikwa mukala, ondokeni, msianze kutafuta maneno na hadithi, yani mazungumzo pale. Hili jambo lilikuwa la muudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waonea haya. Allah akasema wallahu la yastahi min alhaq, lakini Allah haoni haya kuibainisha haki. Hivyo mnavyofanya makosa msifanye. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Na hapa ndio ikashuka ayatul hijab, ikawekwa pazia, ikawa baada ya hapo hawawezi kuwaona wakeze Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Umeelewa? Sasa hapa kuna faida. Ikiwa wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam at-tahirat, wale ambao wametakasika kabisa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat, at-tahirat at-tayyibat. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya ya hijab kuwa kuwe na pazia baina yao na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui mmeelewa hapa vizuri. Sasa jamani, mimi nitaka kuwauliza wale mashekhe wale wanaokwenda kwenye makongamano ya kina mama kisha haweki pazia baina yao na kina mama, yani kwenye holi shekhe amekaa juu hivi aona wake za watu kule chini na hawakujistiri wengine.
Yani nyuso zao ziko wazi, awaona wale binti za watu, wake za watu, awaona pale. Kisha atoa mawaidha hapa. Kuna mawaidha hapo, eti awafundisha. Hakuna pazia baina yake yeye na wale wanawake wanaoketi chini kumsikiliza. Hivi niwaulize, hao wanawake mnaowazungumzia nyinyi wametakasika zaidi kuliko wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hili swala sijui kama laweza kujibika. Yani hao wanawake hao mnaozungumza mbele yao na mko moja kwa moja mwawaona na wauliza na maswali juu, wamtizama, mama ulikuwa semaje hapo? Mama yule zungumza. Bali pengine aweza kuja mpaka pale akachukua na maiki akaja mpaka pale mbele. Mimi nilikuwa nauliza shekhe, auliza swali na shekhe amtizama mke wa watu hivi. Sawa hivi? Ama hawa wanawake watakuwa hawa wanawake wabora kuliko wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa mbona tufanye mambo ya vituko vituko katika mujtamaa wetu? Wajua ingelikuwa ni mambo mengi nyinyi mwanasibishana dini. Sasa pale wasema watu wa mawaidha, kongamano, hakuna pazia. Hebu ili tazameni makini jamani. Na kuna wengine hawataki bwana. Nyinyi mwaweza kuamini kuna mtu alikuwa mahali aende kuzungumza pale, asema kama kuna pazia hakuna faida yoyote. Sasa nitajuaje anazungumza na nani mimi? Wewe una yako wewe. Kuna mengine watafuta wewe. Kweli zungumze bwana, watu watasikia. Kwani watu watakia nini sura yako wewe? Watu watakaelewa unayozungumza pale yana faida ama yana faida? Kuna faida gani watu kukuona wewe? Na ndio sasa hivi mimi nashangaa haswa hawa khurafiyun na hizbiyun wakifanywa rad, utawasikia alafu wajificha nyuma ya pazia. Sisi hatujifichi nyuma ya pazia bwana. Kwani wewe wapata faida gani ukiniona sura yangu? Hebu nikuulize, wewe wapata faida gani ukiniona sura yangu mimi niko hivi niko vile? Wewe wapata faida gani? Wewe sikiliza haya maneno ya kufaidisha, faidika. Wallahu almusta'an. Kwa hili jambo latokea. Na baya zaidi sasa, aletwa mwanamume mwimbaji hata aimba anashid, kisha mbele ya wanawake, kisha yuaimba, kisha pale mic wanawake waitikia. Nyinyi vipi nyinyi? Afu wewe mpeleka mke wako pale dayuth, wallahi dayuth, wampeleka mke wako kwa mwimbaji bwana, ati anashida na nashidi. Ni kila kitu mkitaka kuhalalisha nyinyi mwakiita cha Kiislamu tu. Wewe ukitaka riba iwe halali, ita bank Islami. Hii ni banki ya Kiislamu. Wewe ukitaka kuiba sema sariqatun islamiyya, huu ni uwizi wa Kiislamu. Wewe sema hivyo tu itakuwa halali. Sasa ukitaka kuimba iwe halali, anashid islamia, hizi ni nyimbo za Kiislamu ndio halali. Wallahi alazim, wakaletwa wanaume wakaimba mbele ya wanawake kwa jina la kuwa ni nyimbo za Kiislamu, za Kiislamu, kisha wanawake waitikia waimba, na hakuna hijaba, kuna chochote. Hii ni diatha. Na ikiwa wewe mke wako wampeleka mahali kama pale au binti yako, wewe ni dayuth, huna ghera na mke wako na binti zako, utampelekaje katika sehemu bwana kuna waimbaji waimba alafu hakuna hijab? Kwa hili swala hebu liangalieni makini jamani, msipeleke peleke mambo ya dini ovyo ovyo. La, ikiwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah ateremsha aya, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Pamoja na kwa wale ni ummahatul mu'minin, ni mama zetu bwana, hatufai kuwaoa, haramu kuwaoa kabisa, kama vile mamako mzazi, na kuna hijab. Vipi wake za watu na binti za watu utakaa na wao uzungumze na wao? Makosa. Wallahu musta'an. Hili jambo la hijab, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah alikuwa kila wakati akimgusia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ungeweka hijab pale nyumbani kwako, mimi sina raha, watu waingia pale, weka hijab ya Rasulullah. Lakini kwa hukumu haijashuka. Ningeeleza hapo nitarefusha na wakati umekwenda.
Lakini mwisho wa kuisha Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha hijab, ikawa ni lile alilokuwa akitamani nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhahu. Katika Sahih al-Bukhari kwa haraka haraka, Umar alimwambia Rasulullah, ya Rasulullah, yadkhulu alayka albarru walfajir, waingia katika nyumba yako watu wema na wasiokuwa wema, wanafiki pia waweza kuwa pale, si wajifanya wako na Waislamu. Falau amarta ummahati almu'minina bilhijab, lau ungewaamrisha mama zetu ummahati almu'minin waweke pazia. Faanzala Allahu ta'ala ayat alhijab, Allah akateremsha ayat alhijab, ikafikiana na rai aliyokuwa yotaka nani? Umar radhiyallahu anhu wa ardhah. Bali Umar ana maneno mazito zaidi ya haya, nyinyi wakeze Mtume sallam, ningeliweza nyinyi hakuna mtu angewaona nyinyi, hata nje pia ni wapita mjistiri pia ingefanya watu wasiwaone. Alikuwa na ghera sana radhiyallahu anhu warda. Kwa hiyo kuwa kama mfano wa Umar, kuwa kama mfano wa Umar. Usikubali mke wako mpeleke enda kwenye mawaidha, kisha shekhe amekaa pale juu atizama. Haya bwana, sijamalizia kumzungumzia Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha wardaha. Pengine labda kikao kitakachokuja tutazungumzia fadhail Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, kisha tuzungumzie alivyofariki Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha wa ardaha. Pengine tutaingia pia na kuzungumzia ghazwatu Bani al-Mustaliq au al-Muraisiya insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.